Bamama, batata, bandeko, makambo wana ya kochanger constitution eza coup d'état. Kombo na yango eza coup d'état. Balingi batikala na pouvoir mpo na kimoyibi. Baétudiant, bourse eza te, nzala ebele na campus. Bamama ya zando bazosouffrir, baleisa bana kaka mpo na kimoyibi. Bafonctionnaire, bapolicier, basoda, baenseignant, boza na salaire ya malonga te mpo na kimoyibi. Tozolela mai eza te, moto eza te, misala eza te. Nabengi bino tozala ebele biso nyonso lobi na sitting. Toboyi pasi wana, toboyi coup d'état wana.
Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo kabisa, kindumbwendumbwe kinawafikia sai kabisa, tunawaletea ya magharibi ya leo kabisa, ili kwamba mpate kuwa pamoja nasi 5 juu ya 5 kabisa katika saa zetu za magharibi ya leo kabisa. Mambo ambayo tumewaletea, tutaanza huku ngambo za Kinshasa, tunashuka Bukavu, tunaenda mpaka Minembwe, tunashuka Minembwe, tunaingia centre ya Minembwe, tunarudia huku Nord Kivu. Tuangalie ni kitu gani ambacho kinachoendeka katika nchi yetu. Unachotakiwa ni kwamba wewe uponde subscribe, eh? Uponde subscribe kwa wingi kabisa na ufanye nini? Upandishe sauti ya mkongomani, eh? Ni sherti na sisi kabisa dunia nzima ijue kama mkongomani yupo na anasema. Ile ni kweli kabisa ndugu zangu. Unapoponda subscribe hapa itakuwa ni vizuri sana. Like, commente, like na ucommente itakuwa ni kitu ya maana sana tena sana, na zaidi ya yote uangalie video yetu uimalize. Hapa ni kitu ya lazima sana ndugu zangu wapendwa, ambao mmekuwa pamoja na Kolomboka. Mambo ni kindumbwendumbwe kabisa, tumewaletea huku habari za Kinshasa huku kabisa ni matata, yani mambo inakuwa ni matata kwa ba opposant. Hii tunaita bulozi, poison opposant. Hii bulozi ya wa opposant kama vile munatoka sikia huyu Moise Katumbi Chapwe, huyu ambaye kabisa anajiita kwamba yeye ni opposant, anaambia watu waingie mbarabara, ba bloquer mabarabara, ile haitabadilisha kitu mu kuchanger constitution, parce que constitution ni ya bakongolais. Constitution haiko ya Martin Fayulu, constitution haiko ya Moise Katumbi, constitution haiko ya UDPS, constitution haiko ya Nalu, constitution ni ya bakongolais. Et nous les Congolais, nous avons besoin de changer ces constitutions. Inafaa ile constitution inakuwa imebadilika. Mwenye apendi aende tafuta nchi yake yenye atabakia ndani yenye abashanjaka yamo constitution. Paske ile constitution ni kitabu kama na zingine, inapashwa kubadilika kama tunaona iko ndani makosa, sababu kosa ni kosa na hatupashe kuficha bitu. Sasa kitu gani kinachotokea kwa hawa wachawi wa Kongo? Mimi nawaita wachawi wa Kikongomani. Donc ni kusema hawa wachawi Martin Fayulu na Moise Katumbi, Matata Ponyo na wengine, bale ni balozi ya Kongo benye banaloga Kongo mchana na busiku. Donc abapendi maendeleo. Na biko na wivu ya mtoto wa mama, biko na wivu ya mwenye inchi, Fatshi Béton. Donc bo bana ona kama kuambia batu baingie mubalabala, bapigwe masasi, bachome manyumba, bafanye nini, ile njo kitu ya lazima kwabo. Donc kuharibisha byenye mwenzabo iko na jenga, na wao kweli hawana hata kitu moya yenye banaweza kufanya. Huyu Moise Katumbi mnamjua, alikuwa gouverneur kule Lubumbashi wakati moya hivi. Na huyu Moise Katumbi ambaye mmemjua, muniambie alifanya nini huko Lubumbashi? Alifanya kitu gani huko Lubumbashi kia zaidi ambacho kabisa watu wa Lubumbashi ama watu wa wapi wanaweza kusema kwamba Moise Katumbi tumemkumbuka?
Ule Joseph Kabila ambaye biko banasemea kwa sasa alimkimbiza Moise Katumbi, alimkimbiza mpaka Moise Katumbi akaenda na exile. Eh? Mais leo anafungulia kinywa nani? Fatshi Béton. Hey, ni béton moya ya ajabu sana yenye hawezi piga bire ndani. Sasa acha nikwambie venye vinatokea leo. Martin Fayulu anapata moya ya mukichwa. Martin Fayulu anapata moya ya mukichwa kabisa, anasikia kabisa gisi butamu ya lisasi na kuwaka mukichwa wake Martin Fayulu. Unaona kama déjà batoto ya mama inabidi kabisa kufanya nini? Inabidi kuwa macho. Puisque tuko na bulozi mwenye ko Mkongo banaita opposition. Opposition ni bulozi. Opposition ni bondoki. Bandeko na ngai ya Kin, Kinshasa, nayebisi bino ba opposants wana baza bandoki. Bokoki koyoka bango te. Il faut changement de constitution. Si constitution na biso echanger, makambo ekosila. Biso bato ya Est tokufi awa, tozokonyokwama awa. Hein? 3 ans toza na mosala te, tolali mpenza na kati ya ndako na biso, tokenda epai nyonso te. Hein? Sikoyo bandeko wana ba oyo ba Martin Fayulu na Moise Katumbi na Matata Ponyo, bango wana baza bamoyibi, balingi kopesa monguna mboka na biso. Il faut constitution na biso ekochanger. Ile ni kweli. Donc constitution iko censé kubadilishwa. Mtu mwenye apendi constitution kubadilishwa aende tafuta nchi yake, atuache. Sasa hii ni kitu yenye inaomba kabisa batu banaelewa, banajua, parce que ile constitution njo poison yenye banatutiliaka muchakula kila siku. Muliona hapa batoto bajeunes bote balikuwa shakuwa balevi. Joseph Kabila anaharibisha jeunesse ya Congo, anaharibisha jeunesse ya Sud Kivu na Nord Kivu, puisque alikuwa anapanga mpango, anayua kama aba il faut niharibishe vichwa yabo, nibaime kazi. Basoda yetu walikuwa natembea na mapapa, mabodabode, mapapa hii mapapa. Huo unaona soda iko na vala tenue ya matobonchi. Batoto balikosa gisi ya kusoma, banakuwa ba maibobo. Mais nani Tshisekedi anakuya anafanya gratuité. Bamama balikuwa nazala batoto banakufa. Leo uzazi ni gratuité. Unaona kama hivi ni vitu vizuri sana. Alors mtu mwenye ko na maendeleo kila siku apende wake, banakwambiaka kama muti yenye ko na matunda njo inapigiwaka majiwe. Muti yenye ko na matunda njo banapigaka majiwe parce que déjà balisho na futur. Balisho na futur ya Fatshi Béton, le garant de la nation, balishaona futur yake. Banasema huyu anakia ongoza Kongo mzuri, huyu. Huyu anakia tuma tutaibaka tena. Huyu anakia tuma tutakulaka tena. Huyu anakia jenga mabarabara ya Kongo. Huyu anakuya jenga mingini mbalimbali ya Kongo. Banafanya nini? Banaanza kumubloquer. Ah, Fayulu, unasikia butamu ya lisasi? Unaisikia kidogo mumwili, unaisikilia kumwili yako, unasikia ai. Cela veut dire que hakuna blague. Leta batoto yako nabo bakwe fanya manifestation. Ulifaa mbaya we peke kukuya. Bangipiga hata mtumbu kidogo usikie gisi butumbutumbu inatoka nje kwa risasi. Mimi nayo batu ya Fayulu wananipiga majiwe saa hii kabisa, wanasema Kolo Mboka, tukukuwa tunayua kama unafanaka République Démocratique du Congo. Mimi niko mi njo damu. Eh? Mimi msiniletele mamiza yenu ya kusema oh, hatuta changer constitution, tu changer constitution. Mwenye hata changer mimi ndaichange kungambo yangu. Parti yangu mimi ndaibadilisha. Wewe ubaki na yako, we mwenye unapendaka Vya mingi. Martin Fayulu anapata lisasi kabisa na banamkimbiza ku hopitali mara moya. Martin Fayulu ambaye alipenda apatie Rwanda Kinshasa, ipatie nchi yetu Kongo, aipatie Rwanda, banampiga masasi. Martin Fayulu qui veut défendre l'intérêt de Rwanda à Kinshasa vient d'être frappé par les Wazalendo pour population et après et il vient d'être arrêté direction prison centrale de Makala. Il faut akuwe arrêté Martin Fayulu, il faut anaingia Ndolo. Il faut anaingia kabisa kule na bale bote benye biko nyuma ya ile kitu. Mi nilipenda population ya Kinshasa, nilipenda kabisa ba population ya Kinshasa balilogota nabo majo banaanza piga bale batu benye kuna naleta fuyo. Donc kulikuwa groupe mbili, kulikuwa groupe ya watu wanapenda nchi na kulikuwa groupe ya watu benye abapendi nchi, ndio walikuwa nagusana hako. Donc ni kusema walikutana na de fire, kisha polisi naye ikakuya nyuma. Donc ni kusema de fire ilikutanana kabisa fara fara hivi mu boulevard, njo balinyongonyongana kule kabisa, moya danger, majiwe ilifanya kazi. Ah, bitu iko matata mu Kinshasa kabisa, bandugu yangu. We Martin Fayulu ni juu auyue bangapi bandugu yetu biko na katiwa bichwa hapa na ADF, auyue ni bangapi benye biko banauawa hapa na hizi nyangalakata zenye zinatuzunguruka hapa Goma sai. Hatuna boga, hatuna boga kukitu, tunajua kama kila kitu yote iko na wakati yake. Kitu gani kinachofanyika sasa huku ngambo za Bukavu? Tunaenda kwanza huku Bukavu, tunaingia mu cité ya Kavumu. Kukavumu ewane matata iko Kavumu. Nikwambie kama bombe mbili inaanguka mu aéroport ya Kavumu kwa muda huu wa magharibi, mpande wa saa ngapi? Ilikuwa masaa 10 hivi. Bombe imeanguka huku kabisa, na mpaka hivi inaonekana kabisa kama mambo iko mbaya kabisa. Donc ni kusema bombe ilianguka na watu wawili walikuwa ndani walifariki pale pale, donc balifariki kabisa dunia. Ilikuwa ni ma 12h, 12h30 njo ile bombe ilisikilikana mbili kabisa huku Kavumu, na watu wawili walionekana kukufa kabisa katika bombe zile. Mpaka hivi hatujajua chanzo cha bombe ile kwa kuangukia mu Kavumu, lakini chanzo ni vita. Ndio tunaweza sema chanzo ni vita, na mnajua kama Mbayu ni Mkavumu, ni Kavumu. Mbayu ni yulu ya concession Mbayu ni Kavumu pale. Donc ni kusema mabombe ziko zinatoka kule yulu zinaangukia mu centre ya Kavumu, zaidi sana pale kwa aéroport ya Kavumu. Ni kwambie kama simba za milimani kabisa iko wanafanya rage matata yake iko naionyesha pale huku Chivanga na hata hapa Mbayu. Ni kusema ya kwamba mwa hii entité kabisa ya Kabare, mimi nakwambia bitu biko matata matata, mimi nakwambia muko mnaona Minembwe, lakini muangalie hapa nako kuko kitu ya nguvu sana ambayo iko inafanyika kabisa. Mwandugu zangu, niwaambie tu kama huku ngambo za Minembwe, Minembwe kabisa mambo inakuwa matata. Mimi nakwambia drone aina ya kamikaze imepiga mu masomo na batoto balikuwa hapa mu centre ya Minembwe, batoto balikuwa nafanya maexamen bana lumia lumia, wengi wamelumia kabisa na wengine wamefariki dunia. Donc ni kusema bazazi na nyie wenye muko munatuma batoto muvita, munatuma batoto muvita ku masomo, mufanye angalisho kabisa. Hii vitu haiko mzaa, batu mingi biko nazania seme akose tuko kuko biko na tourner film, ndio wanazania haiko film. Hii ni vita ambayo muko munasikia na muko mnaona. Ni kusema ni lazima kabisa kila mtu aangalie gisi gani anaweza Ambia watoto yake kwanza bangoye bashinde kumasomo kungambo ya Minembwe, sababu vitu biko matata. Mambo ishakuwa magumu kwa waliojiunga na nguruwe nyakalakata mujinga mujinga. Mujiangalie mwenyewe mama, wewe mwenye ulijiunga na haba banyangalakata ni bipofu. Mwenye wote mwalijiunga na haba ba Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa na haba bote, muko munaya kama muko munaingia mushida, moto iko mbele yenu na mutaona mambo inakuwa matata kabisa. Sema tama anakimbia machali ya mende. Ah, ewa mimi nakwambia ni hatari sana kabisa. Mimi nakwambia ni hatari kabisa. Barebele ya M23 banakimbia machali ya mende huku Minembwe huku, mimi nakwambia bana batutula moya ya nguvu sana. Mavugo na Fidele banakimbia kabisa, ni hatari. Ni hatari mimi nakwambia bwana. Kila kitu yote ni hatari. Ninakwambia kama vitu viko matata sana sana tena sana. Wazalendo wameanguka Beni kabisa, wamefika Beni kivizuri sana wengi.